Wapendwa watazamaji wa TBC1, karibuni tusikilize tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2018. Tunaongozwa na masomo mawili. Somo la kwanza ni la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 49 mstari wa kwanza hadi wa 6, na somo la pili ni Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa 21 hadi wa 33 na mstari wa 36 hadi wa 38. Tusikilize Injili. Pale alipokuwa na mitume wake mezani, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, Amini, amini nawaambieni, mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi wakatazamana huku wakiona shaka ni nani amtajaye. Na palipokuwapo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akimwambia, Uliza ni nani amtajaye. Basi yeye hali akimwelekea Yesu kifua chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakayemtwelea tonge na kumpa. Akatwelea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskariote. Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Wala hakuna mtu katika wale walioketi chakulani aliyejua sababu ya kumwambia hivyo. Kwa maana wengine walizania kwa kuwa Yuda huchukua mfuko, ya kwamba Yesu alimwambia kama, nunua tunavyohitaji kwa sikukuu, au kwamba awape masikini kitu. Basi huyo akiisha kulipokea lile tonge, akatoka mara, nako kulikuwa ni usiku. Basi huyo alipokwisha kutoka, Yesu alisema, sasa ametukuzwa Mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye atamtukuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, mtanitafuta, na kama vile nilivyowaambia Wayahudi ya kwamba mimi niendako ninyi hamwezi kuja, kadhalika sasa nawaambia ninyi. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifuata sasa, lakini utanifuata baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi siwezi kukufuata sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, Je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini, amini nakuambia, jimbi hatawika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Neno la Bwana. Ndugu watazamaji wa TBC1, zikiwa zimebaki siku chache kabisa tuazimishe fumbo la Pasaka, Yesu anaendelea kutufundisha. Leo anatufundisha juu ya usaliti. Ieleweke kuwa usaliti ni kumdhuru mtu, hasa yule ambaye anakuamini na kukupenda, au kutoa siri zake kwa watu wengine ambao hasa ni maadui na mahasimu wake. Injili tuliyoisikia inataja usaliti mbaya kabisa kutokea katika historia ya mwanadamu, yaani kumsaliti mwana wa Mungu asiye na hatia. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mmoja wenu atanisaliti. Ingawa leo hii sisi tunamjua kuwa msaliti huyo ni Yuda, lakini Yesu alipoambia wanafunzi wake Walitazamana na kuulizana ni nani atakayemsaliti. Waliona shaka na kuuliza hilo swali kwa sababu hakuna aliye na uhakika wa utakatifu wake mbele ya Mungu. Wale ambao wamewahi kusalitiwa na ndugu, jamaa na rafiki zao wa karibu wanaweza kupata picha jinsi gani Bwana alikuwa na huzuni kwa kusalitiwa na mfuasi wake wa karibu, yule aliyekuwa amemchagua ashiriki kazi ya ukombozi. Hata hivyo, tusimtazame Yuda kama ndiye msaliti pekee. Kwa kweli, kila tunapotenda dhambi tunamsaliti Bwana na Injili yake. Sisi tukitenda dhambi tunamsaliti na kumsulubisha Bwana, maana maandiko matakatifu yanasema, kila tunapotenda dhambi tunamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili, tena tunamdhalilisha hadharani. Rejea waraka kwa Waebrania sura ya 6 mstari wa 6. Kila tunapotenda dhambi tunamuuza Yesu kama alivyofanya Yuda, na sisi tunafanya hivyo tukiwa na ufunuo wa kutosha juu ya nafsi ya Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Wakati wote huu wa Kwaresma umekuwa ni wakati wa mazoezi ya nguvu ya kushinda vilema na maelekeo ya dhambi. Umekuwa ni wakati wa kujifunza kusema ndio kwa Bwana siku zote. Tukumbuke Yesu bado anahangaikia wokovu wetu, ingawa sisi tunamsaliti. Alifanya juhudi za kutosha kumwokoa Yuda. Kwanza akamtambulisha mbele ya wenzake. Yesu aliwaambia wanafunzi wake wote, yule nitakayempa kipande cha mkate nilichochovya katika sahani ndiye. Rejea Injili ya Yohane sura ya 13 mstari wa 26. Lakini Yesu hakuishia hapo. Bado aliendelea kuhangaika ili amwokoe Yuda. Alipokuwa bustanini, Yesu alimwambia Yuda, Yuda, je, unamsaliti mwana wa mtu kwa kumbusu? Injili ya Luka sura ya 22 mstari wa 48. Yesu anapomwambia Yuda, unanisaliti kwa kunibusu, maana yake kwa nini unatumia alama ya upendo kunisaliti? Hata leo hii wapo watu ambao wanaweza wakatumia alama hizo kuwasaliti wengine. Wapo watu ambao wanaweza wakaishi na wewe wakionekana kama watu wema, kumbe ni kinyume chake. Yaani wanaishi na wewe kwa meno meupe lakini moyo mweusi. Hata hivyo, tukibaini tumemsaliti Bwana, tusiishie kusikitika na kukata tamaa, bali tujute na kutoa machozi ya toba kama alivyofanya Petro, na Yesu atatugeukia kwa jicho la huruma, kwani Mungu yupo tayari kuhurumia kwa yule anayefanya toba ya kweli na kamili. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Simon Budeba, frateri wa Jimbo Kuu la Mwanza, nayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, mwaka wa 3 wa masomo ya teolojia.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa Mioyo